Jamani, Samu ndio sana ananijua kama alivyosema pale, eh?
Huyu rafiki yake ushawahi kumuona?
Ananijua, lakini angalia amenikana na mbele ni macho yenu mmeona.
Sasa mama wewe unaweza kaamini kwamba hichi ni kawaida kweli?
Mimi siwezi kuamini mtoto kafanyiwa huyu, kwa sababu hamna mtoto mwenye akili kama Samu. Leo Samu anakuwa amevuruga akili mpaka mimi mama mzazi nilomzaa ananikataa. Mimi siku zote naonaga baba ndo anakataliwa, mtoto anamkataa baba, lakini mama huwezi kumkataa kwa sababu mama ndo kaweka tumboni miezi 9. Eh? Mimi siwezi kusingiziwa mtoto, ila baba anasingiziwa mtoto. Leo Samu ananikataa mimi mavi. Mwanangu nimemkosea nini mimi? Eh? Samu wewe kwa sababu kwa mwanamke ananiona mimi sifai tena. Eh? Mimi mbona sija kukaa kwake Samu, nimekuja kumtembelea tu uchungu wa mwana. Sasa mimi kosa langu lipi? Naamu na wanangu siku nyingi sijaona tangu wadogo.
Hivi kipindi ameenda kwa dada yako pale alikuwa na miaka mingapi?
Walikuwa na miaka, yule alikuwa na miaka, huyu mkubwa alikuwa na miaka 12. Samu alikuwa na miaka 8. Huyu mwingine alikuwa na miaka kama 6 hivi.
Mbona uliwasha mapema sana kwa dada yako?
Dada mwenyewe alisema nipe watoto nisaidie dada yangu kwa sababu unateseka, uze mboga watoto wale maivo shule. Alafu mimi sina kazi ya maana, nimetelekezwa. Na mimi kule Morogoro nakaa nyumba ya kupanga. Sasa akasema mdogo wangu ngoja nikupokelea watoto. Akamwambia haya dada.
Lakini ulikuwa unatembea tembelea.
Nakuja kuwaona pale sasa walipoondoka tu pale kwa mdogo kwa dada yangu ndo washakuwa wakubwa tena, ndo dada ananiambia bwana wanao sasa hivi wamebadilika.
Kipindi cha kuwa tayari.
Njoo waone wanao. Sasa tena uchungu tena.
Inaumiza sana hiyo.
Sijawahi kunywa. Kunywa sasa usilie.
Samu kweli leo.
Kunywa kwanza.
Punguza hasira, nimetoa hasira hivi. Mama.
Samu wangu mimi kweli leo mnanikataa.
Mama achana na saa mama yule matatizo. Ndiyo mamangu.
Pole mamangu.
Na mmekulea mwanangu, watoto wenyewe nimewazaa cha nje jamani.
Mama,
Nilivyoteseka wanangu. Leo wanangu kuja mjini mmeharibika, mnanisaliti mimi.
sio mimi mama, huyo jini wako huyo. Ah.
Basi mama. Jamani wanawake wenzangu mwenzenu amenikuta mimi watoto.
Mama usilie jamani.
Samu baba, wewe nimekukosea nini mwanangu Samu?
Mama achana na Samu. Ah.
Samu kanitesa sana hospitali kila siku anaumwa mtoto yule.
Mama usilie mama, jamani utaumwa na kichwa, utazua mengine.
Anashona nguo na sindano mimi. Viroba nashona nguo mimi viroba Samu wangu mimi. Naweka nguo zangu mimi hata kwa poni kwa watu nipeleke Samu hospitali, kanisumbua sana Samu jamani, acha ninilie.
Mama achana naye jamani, mamangu. Mbona unalia mimi hivyo? Usilie, mimi naumia. Usilie mama, utaumwa mama. Usilie basi mimi, achana na Samu.
Oya Samuel, hebu njoo mwanangu basi walau ongea na mama mara moja. Sam ndugu yangu, Sam. Ndugu yangu. Sam. Sam. Kidogo tuzungumze basi.
Sina mazungumzo kwa sasa.
Mama analia kule ndugu yangu. Mama analia kule.
Kwa sasa hivi sina mazungumzo yoyote.
Unajisikiaje? Eh?
Sina mazungumzo yoyote.
Yule mama yule.
Mamako
Mama yako yule. Mimi mamangu kwa sababu wanasema mama ni mama hata kama mwenzako ni mama.
Sasa wewe unakana kabisa kwamba si mama kabisa.
Ndio sawa. Mimi sio mama yangu.
Unakataa kabisa mama. Haiti picha nzuri ndugu yangu. Mpaka rafiki yako kabisa anakwambia huyu ni mama yako sana. Hebu niambie kuna shida gani?
Mimi ninayemjua mama yangu ndo nimekwambia sio mama yangu. Sasa mnanilazimisha ili
Mpaka rafiki yako anasema kabisa bwana wewe ni mama yako. Yaani shida iko hapo. Fiza amekubali yule ni mamake.
ni
Na katika watoto ambao pengine labda mama amesema umesumbua ni wewe, japo amekwambia amesema kwamba una akili, sasa hajui inakuwaje.
mama yake kwa sababu yes ameamua ni mama yake.
Eh?
Na mimi sijamkatalia ni mama yake sawa. Ila mimi sio mama yangu.
Unajua mwanangu, mimi hata kama yani kwa namna ambavyo nimeona yule mama, hata kama mtu kutoniambia, kumwangalia Sam, kuna vitu ambavyo vinashabihiana kabisa. Mwangalie Dimples mama akiwa anaongea, mwangalie na Sam pia.
Basi ndio
Eh? Umefanana na mama kabisa mwanangu, yani mama kakulandisha kabisa ndugu yangu, namkataa. Ah, Sam, sio sawa lakini.
mwambie kitu.
Sio sawa lakini.
Kwenye harakati kama hizi muda mwingine naomba msinipigie.
Sisi ni familia, tumetoka mbali, unajua eh? Kuna watu wengi wana matatizo, watu wengi wana shida, lakini na sometimes tuna mute kuja kufuatilia jambo lako. Si kwamba kuna kazi nyingine za kufanya, zipo.
Kwanza hapa kuna simu ambayo inatakiwa kuipokea sasa hivi, simu za hela.
Ipokee tu, sisi tuna shida. Nataka kuipokea, ipokee.
Hello. Hello.
Hey. Bwana, huyu ndio Sam na tunaona sasa
Kwa nani? Nana na Anuari.
namna ambavyo hali halisi inazidi kuendelea. Kwa namna moja ama nyingine si kitu cha kupendeza, lakini tunashindwa namna kufanya kwa sababu hali halisi inashangaza kwa kweli.
Anuari hayupo.
Mambo ni mazito sana.
Au kama
Basi bwana, naona kama tutapoteza tu muda. Jamani, basi tutafanyaje? Sam, au tuweze tukaongea kabisa?
kwa leo mimi si.
Si kuongea. Mwanangu, tuzungumze kidogo ama uko na msafara mmoja na Sam?
Mara naye lakini huyu picha kama sielewi pia.
Poa.
Kiukweli ni ninachokiamini kwamba huyu Samu ana matatizo na sio kawaida, kwa sababu mimi namjua mama yake, najua mama yake vizuri sana na nawafahamu tangu alipokuwa mdogo sana. Kwa hivyo hili swala nadhani kama itakuwa limeshindikana upande wa nguvu hizi za mganga, basi inaweza ikaenda hata kwa mashehe ama walimu, nadhani huenda akasaidika.
Unahisi kwamba